Ndugu watazamaji, kwa heshima yenu naomba muisubscribe, mulike, mcomment, mshare channel yangu ya Mabuti TV na Mabuti Media.
Umeona, kwa nimekuita hapa nataka nikijue hichi kitu, je, kina ukweli ndani yake? Sasa mimi ninachokitaka hapa, sawa, nikusikilize wewe hoja yako, umeona, kwa sababu wewe nishamsikiliza, nikusikilize wewe kwenye hili kwa upande wako limekaa kaaje, ili tuweze kuliweka sawa. Sawa vizuri eh? Nimemsikiliza kwa makini sana. Umeona, kati ya kuhisi wewe kama unatembea na mwanaume wake. Kwa hiyo wewe unasemaje kwenye hili? Sawa, kuwa huru, relax, umeona, kwa sababu hapa sio sehemu ya malumbano, sio sehemu mbaya, sio vizuri eh? Sehemu yenye amani, una uwezo wa kuongea kitu chochote kile, sio vizuri eh? Hakuna atakaye kupiga wala atakaye kusema vibaya. Dadangu, unasemaje kwenye hilo?
Kwanza kaka, samahani, umenitia masuala ya upambaji na haya mambo ya mahusiano yameingiaje hapa? Mara watoto, mara sijui rafiki yangu, mara sijui nini. Yaani hivyo vitu vimeingiaje, vimehusikaje kwenye masuala ya upambanaji?
Sawa dadangu, ndio maana nasemaje, mimi naomba samani kwenye hilo, nimekosea kukuita hapa kwa ajili ya kazi ya upambaji, lakini sihitaji unipambie na sina shughuli, sio vizuri eh? Ila kikubwa nilichokuitia ni hili, sawa. Tunamsaidiaje huyu binti, kwa sababu kuna changamoto anazipitia kuhusiana na yeye mtoto na mtoto wake. Kwa hiyo anahisi pengine anakosa zile huduma ni kwa sababu yako wewe, yani mwanamke mwanaume anakuwa uko busy sana na wewe kuliko familia yake. Kwa hiyo hapa wewe usiogope, wewe zungumza tu ukweli, sio vizuri eh? Zungumza tu ukweli ili maisha mengine yaendelee.
Ukweli ni kwamba huyo mpenzi wake anayemsemea mimi nilimkataa, japo alinitaka mimi, ila mimi nilimkataa, na isitoshe alinilazimisha kuwa naye, ila mimi sikutaka kuwa naye kwa sababu najua ni mtu wa rafiki yangu mimi, unanielewa sijui.
Ndio.
Lakini alikuwa ni mtu king'ang'anizi, akawa ananipa hela, yaani kila hitaji ambalo nina shida nalo anatimiza. Na mimi maisha yangu ni magumu. Kwa sisi wanawake ambao tunajitegemea, tukipata fursa kama hizo lazima tuzichangamkie, na huwa hatuwezi tukaacha mtu anakupa laki, 200,000, 300,000, yaani huoni shida kuchukua. Ila kiukweli mimi sijai kumpenda mume wake, wala sijai kusema kwamba yani nimemzimikia, yani hapana, ila tu yeye ndiye amekuwa mtu ambaye ananilazimisha mimi kuwa naye.
Sawa, lakini sasa mbona shoga yake alivyokuuliza majibu hayo haukumpa, yani ulimweka tu shortcut kwamba sitembei naye. Alafu kitu kingine kwa nini hukumwambia ukweli shoga yako kwamba bwana, mimi mpenzi wako ananisumbua, anataka kimahusiano na mimi na mimi sitaki, ananisumbua, hebu kaa vizuri na mpenzi wako, ongea naye, mimi sitaki. Kwa nini hujamwambia?
Sikutaka wawe na ugomvi.
Yaani ulihisi kwamba ukimwambia hivyo wao watagombana?
Nilihisi kwamba nikimwambia lazima atamfuata na kumweleza, kisha wataanza kugombana. Ndio maana nikaamua kukaa kimya.
Sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo yote kwa yote unasema kwamba yeye unaishi naye lakini haumpendi mwanamume wake, si ndio? Lakini kuishi naye unaishi naye.
Simpende. Nilikuwa naishi naye,
Sasa hivi hauishi naye.
siishi naye.
Na kwa nini yeye huyo shoga yako akutumia message sasa hivi haujibu na simu yake haupokei kwa nini?
Mimi niko busy na kazi zangu.
Kwa nini muda wote upo busy na kazi, hata siku moja kupokea simu yake, baada ya kumaliza kazi kumtumia message, shoga yangu nipo kazini, nipigie na nini na nini?
Kazi zetu hizi mnazijua. Ukishika kazi ni masaa, yani kuanzia labda asubuhi mpaka jioni, au labda umepata kazi ya masaa 6, mwingine tena anakupigia simu unaenda, kunajikuta labda saa 5 saa 6 huko ndo unarudi nyumbani, umechoka, unatupa simu sehemu, kisha unalala.
Basi sawa, mimi nimekuelewa, mimi nimekuelewa. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba wewe ulikuwa unaishi naye kweli, lakini haukumpenda. Kwa hiyo kithibitisho ambacho tunacho hapa ni kwamba wewe una mahusiano naye, japokuwa sio ya kweli kama ulivyozungumza, si ndio?
Ndio.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Kwa hiyo mimi nitakachokifanya hapa ni kwamba kwa sababu mwenyewe tuko naye hapa hapa, mimi naomba akusikilize, sio vizuri. Huyu hapa tuko naye hapa, dada yangu, mimi nahisi umeshayasikia maongezi yote ambayo tumeyazungumza na bibia amekiri kabisa kama yeye na bibi amekiri kabisa kama yeye alikuwa anatembea na mpenzi wako, sio vizuri eh? Kwa ndio hivyo dada yangu.
Kwa wewe umeenda kunichonganisha hapa mimi na rafiki yangu. Muda wote huo najimaliza naongea, alafu yeye yuko hapa.
Sasa mimi ndio maana nakwambia nisamee, mimi lengo tu ni kutafuta ukweli na huyu dada aishi katika mazingira mazuri pamoja na mtoto wake, sio vizuri eh?
Wakati
Kiukweli hapo umenikwaza. Umenikwaza.
sawa, japokuwa nimekukwaza lakini naomba tu nisamehe, lakini tulichokuwa tunakitaka tumekipata, na ndio maana nasema kwamba sio kwa ubaya, sawa eh? Lengo ni kujenga, sio vizuri eh? Kama wanaume tuko wengi sana, yani kwa nini wewe, yani kwa nini yeye wewe uchukue mpenzi wa rafiki yako na unajua sasa huyu mtu kazaa naye eh? Yani wewe hujaangalia mbele, yani hujamfikiria mpenzi na shoga yako ataishi katika mazingira gani ya yule mtoto. Sasa hivi yeye anakosa huduma eh? Yani mtoto wake apate huduma kwa wakati, mwenyewe akipiga simu kwa mpenzi wake ampate, na yote kwa sababu yako wewe. Sasa wewe unamwambiaje shoga yako na yuko hapa anakusikiliza?
Kwanza kama alivyosikia, mimi mume wake simpendi. Alijue kabisa hilo, simpendi. Na yeye mume wake ndo ananilazimisha mimi. Labda yeye akae chini na mume wake wayazungumze wayamalize.
Dada yangu umesikia?
Yaani hili nilijua kabisa kama anatembea na bwanangu, kwa sababu toka awe naye yeye huduma imekuwa ngumu, ninaumia sana. Wewe kunifanyia hivi, wewe ni wa kunifanyia hivi hivi. Unakumbuka ulipotoka? Wewe si umetoka kijijini nikutafutie kazi mjini? Kwa nini leo unanifanyia hivi? Wewe ni wa kutembea na bwanangu, mtoto wangu, na unajua, ingali unajua mimi nimezaa naye yule mwanaume na mtoto ni mdogo. Haukumbuki chochote, ukumbuki fadhila zangu. Leo wewe umepata kazi kwa ajili yangu, maisha umetoboa kwa ajili yangu, unamchukulia mwanaume kirahisi rahisi tu, na ningali nina mtoto mdogo kabisa, hata shule hana, ndio kwanza na miaka 2 hivi. Hebu vuta picha, ungekuwa ni wewe kama mwanamke ungefanya nini? Alafu unaongea kabisa, alinitafuta mwenyewe. Hivi hiyo inakuja kweli? Hata kama si ungemkataa, kuna umuhimu gani kama mtu umpendi unamchukua? Unamchukuaje mtu umpendi? Unakaa naye, unaishi naye, eti umeishi naye, anakujali, huwezi kuacha hela, pesa, tamaa itakuponza. Mimi hapa ni mzazi mwenzie, ingali wewe unakaa naye, unaishi naye, leo unaona pesa ni nzuri, ila yule ni baba mtoto wangu mimi. Ninateseka kwa ajili yako wewe. Mwanangu akiumwa, akipata chochote, nahangaika mimi. Mwanaume akipiga simu hapokei kwa ajili yako wewe. Inaniuma sana na sikutegemea kama wewe Grace wewe ni wa kunifanyia mimi hivi. Nilikuwa nafikiria tu, yani nilikuwa nafikiria juu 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 kwa juu, ila nilikuwa sina uhakika kama wewe kweli unatembea na bwana wangu. Haijalishi nimeolewa naye, haijalishi ni mpenzi wangu, lakini bado yule ni baba mtoto wangu. Na wewe kabisa ulikuwa unamuona, ulikuwa unaona tuko pamoja muda wote. Kwa nini wewe unifanyie hivi? Kwa nini Grace?
Sawa dadangu, hebu dadangu, hebu liweke sawa hili. Yaani kwa nini uliamua kufanya hivyo?
Kaka, naomba unisikilize kwa makini. Wewe hapo mpaka sasa hivi ushanigombanisha na rafiki yangu wewe ninavyokuona. Kwa sababu alafu hata wewe Oliver, wewe umeshindwa kunipigia simu mpaka unakuja kunicholesha hapa live hapa. Umeshindwa kunipigia simu. Wewe
Nakupigaje simu na wakati meseji ujibu na simu upokei? Nikupigia ni nakupigia nakutafutaje wewe na wakati unitafute wewe mwenyewe? Nakutafutaje mimi?
ndio ukaamua kuja kunitia hapa live, kunionyesha kwa kila mtu, kunicholesha ili tuweze kugombana au tugombane mbele ya huyu. Au umekuja kumfaidisha nani hapa?
Kwanza unatia aibu. Unatia aibu sana. Mwanamke mzima unatembea na mwanaume ambaye amezaa mwanamke na mwanamke, afu tena wewe rafiki yangu kabisa ndaki ndaki. Wewe unajua kitu gani ambacho ukijui kwangu? Kitu gani ambacho ukijui kwangu wewe?
Alafu nisikilize wewe.
Eh?
Wewe. Naomba ukayamalize wewe na huyo mbwa mwenzio. Umenielewa wewe?
Unasemaje Grace?
Ukayamaliza na huyo mbwa mwenzio.
Unasemaje Grace? Nani mbwa?
Usinizoee.
Nani mbwa? Nani mbwa?
Sasa mambo gani jamani? Mnafanya unaona mnataka kupigana, mnataka kufanya nini?
Tena sikia nikwambie.
Kwa hiyo unataka kupigana, unataka kufanya nini?
Wewe Grace, hebu nipishe. Nipishe niachie.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Oya, jamani.
Huyu vipi? Hebu toka hapa.
Hebu ngoja kwanza wewe.
Usinishike.
Kwa hiyo unataka kupigana, unataka kufanya nini sasa?
Nisikilize na wewe.
Aha.
Mimi haya mambo ya kutiana aibu sitaki. Umenielewa wewe? Sitaki. Na kama ndio kimekufanya ukatuita hapa, sijapenda.
Sasa kwa unataka kusemaje sasa?
Mwambie aenda kamalizana na huyo mume wake.
Wewe. Wewe.
Wakamalizane kabisa wanitue.
Dada, hebu ngoja kwanza.
Mimi na huo rafiki sitaki. Ufe kuanzia sasa hivi.
Hebu kuwa mstaarabu sasa. Wewe unataka useme sasa hivi ufe urafiki kwa sababu tayari kuna hatua fulani umeipiga ya kimaisha, wakati unasahau kabisa huyu ndo alokusaidia.
Hamna chochote hapo.
Huyu
Huyo ana chochote cha maana. Mimi naelewa chochote kuanzia mwanzo hadi mwisho. Wewe kwanza huna lolote kwangu.
Kwa hiyo unataka nini?
Sina nimekuona wa kawaida.
Unatakaje labda? Yaani unatakaje?
Wewe ni wa kutembea na mume wangu, wewe ni wa kutembea na bwanangu.
Unatakaje?
Na ingali unajua ni bwanangu nimezaa naye mtoto.
Kaka nisikilize.
Alafu wewe rafiki yangu unakula kwangu, unaishi kwangu, alafu unafanya
Naomba muondoe hapa.
wewe kwa nini unashindwa kuwa mstaarabu sasa?
vitu vya ovyo.
Naomba muondoe.
Nimeondoa sasa hapa kwako sasa. Wewe hapa kwako. Hebu jaribu kuwa mstaarabu basi dadangu. Sio vizuri? Yeye anajaribu kuzungumza kitu cha msingi kabisa ambacho kitamfaa yeye pamoja na familia yake. Sio vizuri? Yeye anataka kujua kwa nini umetembea na mpenzi wake.
Kaka wewe ni mwamuzi.
Nini?
Wewe ni mwamuzi wa haya mahusiano au?
Nisikilize mimi, huyu mpaka amekuja hapa, maana yake ana imani kabisa kama mimi nina uwezo wa kumsaidia na sio kwa ugomvi.
Basi msaidie.
Ndio subiri sasa, ndio ugomvi wa nini sasa?
Hizo dharau Grace, hebu jiangalie, wewe unanifanyia hivi.
Hebu acha dharau basi dadangu.
Kuna leo na kesho wewe utafanyiwa hivyo hivyo unavyonifanyia mimi.
Kumbuka nilipokutoa huyu.
Sasa hivi unajiona umewini, unaniona unanidharau, si ndio?
Huyo mume wako nishakwambia ndo alinitaka mimi. Umenielewa?
Kwa nini hukumkataa? Inakuwaje unamkubali kirahisi rahisi na wakati unajua yule ni shemeji yako kabisa, unamjua mwanzo hadi mwisho.
Aya, ishatokea basi.
Kaa chini, kaa chini tuzungumze.
Unatakaje?
Kaa chini, kaa chini.
Ha? Ndio unavyojidai, ndivyo unavyosema.
Kaa chini.
Wewe.
Dadangu wewe kaa chini.
Wewe.
Huyu hapo mwanamke jau ananifanya mimi nateseka kwa ajili yake. Mtoto wangu yaani hebu vuta picha Grace, ungekuwa ni wewe ungefanyaje? Ungeishije wewe?
Achana na mimi bwana.
Achana na mimi vipi dadangu, hebu kuwa mstaarabuni, huyu ni rafiki yako.
Ni yaani maisha yenyewe yalivyo magumu hivi, maisha magumu hayo, unaweza kulea mtoto mwenyewe.
Yaani kwa nini unashindwa kujenga utu? Eh? Yeye kwa nini ameamua kulibeba ili kukusaidia? Na malipo yake ndio haya. Sawa, amekusaidia hajahitaji malipo. Sawa eh? Lakini sasa kwa nini unafanyia mabaya? Yaani kwa nini unafanyia mabaya? Kwa sababu gani?
Nimemtoa ni mbali sana huyu, mpaka sasa hivi kawa hivyo na lasi zake. Alikuwa anazo hizo lasi. Sasa hivi kawa lasi.
Dada yangu, una mtoto? Una mtoto?
Ninaye.
Una mtoto? Ushawahi kuona uchungu wa kumlea mtoto peke yako bila baba? Unajua uchungu wa kumlea mtoto peke yako bila baba? Unaujua?
Unatakaje?
Sio unatakaje? Ndio maana nakwambia vipi? Unaujua uchungu wa mama kumlea mtoto peke yake bila baba?
Naujua, naujua.
Unaujua? Wewe mtoto wako analelewa na nani?
Namlea mwenyewe.
Hizo dharau, hizo dharau.
Unamlea mwenyewe. Acha dharau dadangu.
Anawezaje kumlea mwenyewe?
Dadangu
Unawezaje? Kama unaweza, mbona unatembea na bwanangu na unajua sasa ni mpenzi wangu hata kama sijaolewa naye.
Kajilengesha.
Kwa nini unatembea naye kama ni hizo dharau?
Kajilengesha ndio maana napita naye.
Dharau.
basi sawa sawa, sikajilengesha basi sawa, subiri tumalize utata. Sio vizuri? Mimi na imani wewe, mimi nikizungumza na wewe hatutoelewana vizuri. Sio vizuri? Mimi naomba namba za mpenzi wako hapa.
Tutakuja kudhalilishana tu hapa.
Mpigie mpenzi wako. Dadangu usiondoke, tulia tu hapa. Sawa. Tutafahamu kila kitu, kila kitu kitakuwa sawa. Dadangu andika namba za mpenzi wako. Wewe tulia tu dadangu. Sawa, usio na pressure, usiogope, yani hapa kwa sehemu ya amani, sio sehemu ya kugombana. Sio vizuri? Wewe unaweza kuwa na tatizo kesho, ukaamini kama nina uwezo wa kukusaidia, ukaja nikakusaidia. Sio vizuri?
Hii hapa.
Kwa malumbano, maneno tuache, sio mazuri. Sio vizuri? Umeelewa dadangu? Ndio huyu. Anaitwa nani?
Victor.
Victor. Tulia tu dadangu.
Nani?
Halo, unaongea na Victor?
Victor, unaongea na Victor, wewe nani?
Ah, usiogope, mimi naitwa Mabuti.
Mabuti yupi? Una shida gani na mimi?
Ah, Mabuti, mimi nimepewa namba yako hapa, nimeambiwa kwamba wewe ni fundi nini, ni MC na mtu wa kupamba kwenye mashughuli.
Ah, kumbe mteja. Niambie bosi wangu.
Safi. Sasa mimi bwana nipo Tabata Segerea hapa.
Eh, ndo shughuli iko huko.
Na jambo langu lakini sio leo tarehe 18. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba uje tukae chini tuzungumze.
Okay.
Masuala mazima ya upambaji pamoja na UMC itakuwa ni shilingi ngapi na kinatakiwa nini na nini. Kwa hiyo mimi nataka tu uje tukae chini, kama utakuwa na muda sasa hivi itakuwa vizuri. Umeona uje hapa.
Sasa tajiri wewe nitumie tu live location hapo nakuja sasa hivi bosi wangu.
Ah, sawa, hamna shida kaka.
Ah, kaka nasubiria.
Ah, shukrani. Umesikia eh? Sasa hapa tutamaliza kila kitu. Anakuja hapa mpenzi wenu, tutazungumza naye. Sitaki ugomvi, sitaki vurugu. Nazingua nini sasa? Mimi nazingua nini? Wewe umesema kwamba humpendi. Sasa unashogopa unaogopa nini?
Ndio umeamua kuja kutucholesha hapa, unaona ni sawa hiyo?
Sawa, sio sawa, sasa sio sawa. Ndio maana nakwambia nisamee mimi.
Sio kutucholesha, nataka haki yangu mimi mwenyewe na mwanangu, sio kukucholesha.
Dada yangu utapata tu haki yako, usiogope.
Tulia tumsubirie haje hapa tuzungumze naye.